Maandamano ya Thursday hata haikuwa maandamano, ilikuwa kumbukumbu, makumbusho ya wale ambao walienda kwa maandamano ama wale ambao walikuwa wamepoteza mali. Na Mr. Speaker, hauwezi niambia ati mtu mwenye alipoteza biashara yake akapoteza mali yake analipishwa anapewa 100,000 shillings. Ati 100,000 na mali yako iliibiwa na ikaenda yote. Yule ambayo alikuwa amekufa 2.5 million, Mr. Speaker. Hata mimi ninajiuza ili ndugu yangu atoke hospitalini, lakini hauwezi ninunua 2 million. Mr. Speaker, hata hapa Nairobi kununua one bedroom ni over 3 million, Mr. Speaker. So inamaanisha hii serikali inatuambia ati maisha ya binadamu inaweza kuwa compensated na pesa yenye haiwezi hata nunua nyumba.
Wacha nikupee kesho ama
Kama serikali haitaki kulipisha ama kufanya compensation, waachane nayo.
sasa nimekuachia leo, tumekaa bila kuongea
2007 hawakufanya compensation, 2017 hawakufanya compensation.
moja na nusu, lakini nitakuwa
Hata wale ambao walikufa wakati wa kuu 1982 hawakukuwa compensated. So Ruto, hizo ni peni kidogo ambazo huwezi ukatuambia ati unataka kutufanyia nayo compensation kwa wale ambao walipoteza maisha yao. Achana nazo. 2.5 million ni pesa kidogo, Mr. Speaker, na maisha ya binadamu. Saa hii vile tunaongea, serikali ishatoa 200 million na hii serikali iko na pesa, Mr. Speaker. Hiyo ndio chenye inanikasirisha. Serikali iko na pesa na wenye wanafanyiwa compensation wanapewa pesa ingine kidogo, Mr. Speaker. Wale ambao sisi tunaenda kwa kumbukumbu on Thursday, na hata kama serikali ishatoa 200 million ya kupeana kwa goons, na kuna goons wenye already wanaenda kupewa pesa wakuje waingie katikati yetu walete vurugu. Ninakwambia wewe kuja ulete vurugu, ni sisi wananchi ndio tunamalizana na wewe, sio hata polisi, kwa sababu tunajua pesa yenye serikali huwa inatoa kidogo zaidi ni 200 million na huwa inatumika vibaya. Tunakumbuka ile 200 million yenye ilitumika kwa ile rally ya Kisumu last, na walitumia vibaya. Ndio maana unapata viongozi kama Gladys Wanga. Gladys Wanga saa hii anavaa wig ya 5 million. Yes, amebadilisha wig, na ile wig yenye amebadilisha ina cost 5 million, Mr. Speaker. Na hiyo ni pesa yenye Ruto anatoa hapa State House ati inaenda ya kulipa ili goons wapate jinsi ya kutopiga. So Ruto, hata kama ushapeana pesa, sisi tutatii sauti ya James Aggrey Bob Orengo vile alisema Thursday, kwa njia ya amani tutakusanyika na tufanye kumbukumbu kwa wale ambao walikuwa wamekufa. Kwa sababu gani? Hao ndio walifanya saa hii Wandayi ako kwa ofisi kama cabinet secretary. Saa hii Mbadi anaongea mingi mpaka anajisahau kama cabinet secretary wa finance, na hata hakuna chenye anasaidia nayo Wajaluo. Nyachae alichukua tu Minister of Finance for 2 years. Wakisii they are richer than us. Saa hii Wandayi, Mbadi ndio ameingia hapo. Tunaweka macho by 2027 tunataka kuona Mbadi ameweka hii, hii na ile. Nikimalizia, Mr. Speaker, na hii mada ya Edwin Sifuna, nilisema Edwin wa Kenya saa hii sio wa Kenya, kwa sababu Sifuna amekuwa wetu kama wa Kenya. Sasa Edwin wa Kenya Sifuna, mimi
Asante.
ninasema ya kwamba achana na mambo za koti, hizo zinakudidimishia dignity. Wewe ni mtu mwenye ulishatoka nje. James Aggrey Babu Orengo akiwa na wewe, Babu Owino daktari akiwa na wewe, wakina Obadia Kibagendi wako na wewe, wakina Onyonka na Caroli Omondi wako na wewe. Wacha ukuwa na uoga. Wewe achana na mambo za koti, tutengeneze chama. Kwa sababu gani? Kuna chama zenye ziko Zilikuwa registered over 10 years ago. Chama kama hii ya Patriots Party ilitengenezwa like 10 years ago na haijulikani kwa ground. Na Sifuna already ashatembea, wakina Orengo na Babu wametembea kila kona ya nchi na wanapendwa. Hata wakitengeneza party saa hii, hiyo sio party yenye itakuwa ngumu kuuza Kenya hii. So mimi nataka namalizia Mr. Speaker nikisema wacha tunataka Edwin wa Kenya Sifuna, James bwana wa Kenya ni wenyu. Saa hii ni Edwin wa Kenya Sifuna. Mimi nataka kuambia mtengeneze party, we are very ready kuingia kwa hiyo party na tutaiuza sehemu zote Kenya hii. Asante sana Mr. Speaker. Mr. Speaker, kabla sijaingia kwa mada, ningependa kuomba Wakenya.
Wewe pia.
Waswahili walisema mficha uchi hazai. Na nimekaa na ndugu yangu alikuwa ameumia na alikuwa na fracture kwa paja pale the Sam Thika Hospital Annex. Nataka kuomba, saa hii sina kazi na mimi ndio first born, nimeshughulikia. Nataka kushukuru SHA ilinilipia bill ya surgery 145,600.
Kwa hivyo inafanya. Asante.
Lakini hiyo bill kuanzia tarehe 13 last month mpaka saa hii, ile expenses yenye inatumika ni 2500 per day, na sina kazi. So yeyote mwenye anaweza nichukua hata kama ni ya slave, bora tu unitolee ndugu yangu kwa hospitali pale Thika.
Orengo.
Hata kama unaweza ninunua, bora tu ndugu yangu atoke pale Thika Hospital, nitakubali uninunue, uniweke kama slave wako, bora ile bill unisaidie kuilipa ndugu yangu atoke hospitalini. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada.
Peana namba kwanza.
Oh, namba kwa wale ambao wangependa kunifikia kunisaidia 0743994950. Ninarudia 0743994950. Nimesema hata kama nimekubali hata kujiuza, uninunue, unilipie bill, ndugu yangu atoke hospitalini, mimi nikae kama slave wako. Nimekubali. Mr. Speaker, mada. Mr.